Mambo mambo, ni sunset tena hapa Dubai. Leo nitatry kuwa controversial kidogo kuhusu Wakenya hapa Dubai. Manze hatupendani. Either sijui kama ni Dubai ama ni the whole Gulf GCC. Wasee hawapendani hapa. I don't know why. Juzi Good Samaritan akapost dem fulani amekufa pale Ajman. Kwa comment section Facebook wasee wanapigana over, oh, mbona unapost mtu amekufa, story itaumiza familia yao. Imagine watu wao wakikuja kufind out that family member amekufa through mtandao, si fair. Bro, listen, video yangu ya kwanza ama ya pili, ya kwanza nilianzia na ule chali alikufia pale Satwa. If msee haezi post story ya mtu kama huyo, huyu jamaa atakufa ama whatever, huyu jamaa mwenye akufa ataend up kukaa hapa Dubai one month, 2 month, 3 months, 6 month, one year plus. They don't care, watamweka as long as hakuna mtu ana claim, watamweka hapa. But akipostiwa, family member wao atamshughulikia quick fast, wa reach out kwa consulate, juu consulate kama hakuna mtu anaenda pale, hakuna mtu anashughulikia. Real talk, hakuna mtu anaweza enda pale kushughulikia mtu. So wasee wakipigana pale kwa Facebook is not about hiyo situation, hiyo scenario or whatever, huyo dem mwenye alikufa kuna ka hatred fulani kameishi kuwa hapa Middle East. I don't know. For instance, kuna Wakenya wanauza vitu za home hapa, mahindi, nduma, hizo vitu za home, sukuma, spinach. Unapata wasee hawawezi msupport. Kuna jamaa anauzanga vitu za home, tulikuwa tunaongea naye akaniambia oh, alikuwa anauzanga vitu 2019, 2020, so akapotelea tu all of a sudden. So tukameet, nikamuuliza, "Yo, mbona ulifunga biz, you know?" Akaniambia, "Hey bro, mi nilienda up kuanza kuchoma, kwa sababu vitu zinaozea kwa nyumba, wasee hawabuy, na try kupush kupush, wasee hawabuy, wasee wanaitisha, wanakopa, hawalipi, nikienda kuitisha do, inaenda kuwa yani tu ubeshte inaisha. But kitu ingine, let's say kuna Mkenya ako na salon ama kinyozi. Mkenya heri ende kwa Muhindi but asiende kwa Mkenya mwenzake. I don't know. No, sijui kwa nini. Mi hutry sana sana hadi kinyozi yenye mi huenda lazima iko ya Mwafrika. I don't care, lazima iko kwa Mwafrika. Vitu za home mi hutry sana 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 ku reach out, na kuna wasee watawatch hii video and they will know that. Please, kama unajua hivyo, comment tu pale hapo kwa Facebook. But I don't know. Alafu from the other side also Wakenya wenye wanauza wako na biashara zao, hii pia I think I can kind of feel it. Usiniuzie avocado 20 bob manze. Ukiuzia msee avocado 20 bob, kuna zile avocado mkienda kama Carrefour, Madina, Shaklan, Union Corp, mtapata zile avocado from Kenya, tule tudogo twa green. Unapata nikiokota tu avocado kama sita ama tano sita, itakuja ikienda sana itakuja shilingi 10, 15 dirham. But wewe unataka kuniuzia avocado moja 20 bob. That's why maybe unaenda hakuna mtu ana nini, unachoma mazee, hakuna mtu ana buy. So still Mkenya mwenye anauza vitu hapa, try kukua, una up to the market yenye iko hapa. Usi overcharge something, cause kuna wenye wanasema, oh, sijui na import hizi vitu, it's so expensive. Pia wasee wana import. You just have kuwa na ile mentality ya Muhindi. Muhindi anauza maswiti, anauza tu vitu twake 1 dirham, 2 dirham, 4 dirham, anapark gari kubwa hapo nje, unashangaa huyu msee hiyo mmeka aje do yake, kwa sababu target yake si leo, target yake ni kesho. Una get? So usi overcharge, ni kama don't have that mentality of being a millionaire overnight or maybe being a very successful African business man hapa Dubai. So kuwa biashara yako ili ikuwe poa, ukicharge kitu try kucharge equivalent, juu hizi vitu tunaleta kutoka Kenya kunazo India wanaleta, Nepali wako nazo, Wafili wako nazo, wanaleta hapa, avocado wako nazo. The only thing yenye ni tofauti kidogo ni ati mahindi zao ni za yellow, zile corn zao za yellow, zetu ni za white. But.
But hizi vitu zingine kama saizi mnaweza confirm hapo, wale wase wanapitia pale Dubai Mall, Shaklan, ah, no, sorry, si Shaklan, Waitrose. Ukienda Waitrose kuna spinach za home kabisa 100%. Kuna sukuma wiki za home kabisa cause wanatoa UK, na unapata ni organic or whatever, anyway it's just formality, lakini ni za home. So ukini overcharge kitu, I prefer niende pale tu Waitrose ni buy, na kuna nini. So usi overcharge msee kama unataka biashara yako inoge, like always kuwa na ile lengo la kesho kesho. Napiga kama ni hiyo bunch moja spinach, piga 5 dirham, ikienda sana 10, na una make hiyo bunch ikuwe big, usi asikue ka bunch kadogo. Avocado ikienda sana 10, cause mko na avocado zingine kubwa kubwa hapo. Nduma, oh my God, yani so tulienda mahali tukauziwa ndoma tatu tatu, I don't know, tulibuy 80 dirham. Guys, do you know what is 80 dirham? Saizi rate, currency inafika 40. Unaniuzia ndoma tatu 80 dirham, piga na 40 wase. Yani hapa Dubai nikinunua avocado mbili, hiyo ni 1,000 plus. Kenya nikienda avocado ni 30 bob, si ndio? Yeah, 30 bob moja, 30 bob Kenya shilling. Wenye wako Kenya wanaweza tuambia 30 bob ama 40 bob ikienda sana. So 40 bob hiyo ni 1 dirham hapa, una get. So ukinilipisha avocado moja 20 bob, yani wewe, yani unapiga 1000%, si 100% kama wasa wa pombe. So I don't know, sijui ka support ketu wa Kenya hadi msee anahangaika huku anatafuta kazi, akitry ku reach out kwa Wakenya, wase ni sukumieni CV huko kwenu, traieni, manze wase wanalenga, yani I don't know. Acha niwaambie, mi kufika kwenye nimefika ni kusaidiwa ni Wakenya, cause mi understand kitu, God hakujangi kivyake. God hutumia mtu mwenye ako karibu nawe pia, mse jitume hapo nje. God hutumia mtu ili ufike place fulani, but it's so sad that unapata mse kaa mimi nasaidiwa na mtu mwenye si wa nchi yetu, na mse wa nchi yetu alikuwa na hiyo chance ya kunisaidia, but akalenga. I don't know why. I don't know whether it's akona mentality ya why should I bring you over, alafu either unipite ama I don't know. Waindi maze, kama mshai notice Waindi, enda Kenya wenye wako hapa Dubai, try muende kwa park zote, kwa mametro, utapata Waindi wanakwanga in bunches, in groups. Waoga Wanaija huku wameshikana sana, yani Mnaija can take a bullet for his brother. Hey, Mkenya no, hapana, I don't know him. Wakenya tunaongea Kiswahili, mse wa nationality ingine akiingia hapo wana change Kizungu. Wahindi enda upate wakiongea Kihindi, wachangingi. Waoga na hawawezi change, wanaongea lugha yao. Waarabu ukienda wanaongea nini lugha yao, hawezi change juu yako. Why do you have to change for them? I don't know. Tuko na I don't know. I don't know whether we care so much but we don't care about our own brother and sisters. Chuki yenye ya Wakenya hapa maze yani Wakenya imefika mali na next time, yani wavutisha wengine kazi. I have more than three guys wamevutwa kazi juu ya Wakenya. Yani we Mkenya ukishapata cheo mahali, yani the first target ni kumake sure wale Wakenya wote unafanyana unawakalia kichwa, na msee akikaa ni kama ana understand vitu unafanya, una make sure unamvutisha kazi. Bro, si wote tuko hapa in one goal, ku make it, wase waende home. Don't be an obstacle kwa, usikue yani usikue kizuizi ya mtu kuendelea kwa life hapa ama ku make it ama kukuwa na a successful career hapa. Saidia tu mse, na usiignore. Kuna watu husema, "Hey, kama siwezi saidia mimi na ignore." No, yuko hivyo, yuko hivi. If uko kwa situation, uko na mtu na situation yake unaona hiyo hapa kidogo siwezi msaidia, refer yeye kwa mtu fulani. Mwambie, "Mi siwezi kusaidia lakini niko na msee fulani Hebu try uangalie huyo msee, alafu just hiyo ndio reference, msee fulani anaweza kuokolea. So kachuki kidogo, I don't know. Wase wa Saudi, nimeanza hii YouTube tu sahii, maybe tunaweza try to na, sina Wakenya wenye wako, sijui Wakenya wenye kwa Saudi ama Qatar. Wase mnaweza try, andikeni hapo kwa comment section kama wenyewe mnaona kama hii story ni kweli, I don't know, but sijui kama Qatar, Saudi nyinyi mnakuwa mmeshikana, kwa sababu hapa wase Dubai hapa wase wako wameshikana hapa, wase wana chuki hapa, wase wana competition hapa. Wacha niwape ka scenario kidogo. When was it? Towards the end of last month. And so I had a business meeting pale Bulgari Hotel, maybe at watch, I don't care. So it happened to be yule dem alikuja na kuniserve was a Kenyan, but ni venye niliangalia nikaona nakaa Mkenya, you know, there's a way you can tell. Nikamuuliza, "Wewe ni Mkenya?" Akaniambia, "Yeah, but how did you know?" So reason nilikuwa namuuliza kama ni Mkenya, tuongee lugha yetu. Kuna a certain excitement, yani ukipata mtu wa kwenu mnaongea lugha yenu. Huyu hakutambua hiyo, hakuongea Kiswahili, aliserve na akajitoa. Kuna watu wanaweza sema, "Oh, okay, maybe she tried to be professional." That is one of the scenario. Kuna a lot of scenarios like this. Kuna mtu anaweza sema, "Oh no, she was trying to be professional and all this." No, hakuna kitu kama hiyo. Mi nimefanya kazi na Waarabu hadi wa leo nafanya na Waarabu. Waarabu tukikuwa na mgeni anakuja kwa Mwarabu, anamuulizanga Arabi. Yes, na akipata ongea Kiarabu anafurahianga sana, regardless, anafurahia sana kwa sababu unaongea lugha yake, mtaelewana kabisa. And I don't know, man, Wakenya manze, I don't know, maombi ama ni nini, I don't know, wase hawapendani sana hapa. Alafu Wakenya wanascamiana sana hapa pia. Kama wewe si agent, don't, usijifanye agent manze, usikulie wasee do na usiwahi ishi life ya kupromise watu kitu na huwezi fanya. Usiambilie mtu job na huwezi msaidia, ama usiambilie mtu job for you to, you know, u benefit in some way. Usikuwe na hiyo mentality ananisaidia msee ili ni benefit na kitu fulani. Manze, hiyo it doesn't pay off. Saidia msee alafu jitoe, alafu forget about it. You never know. You know, vitu poa unafanya zi hujilipa, na vitu mbaya unafanya, manze, zi hujilipa in big. So manze, I don't know, man, Wakenya. Na kama huwezi lipa deni, usikope. Very important. Kuna tofauti ya niokolee do fulani nitakurejeshea, na kuna naomba tu unisaidie. Na wewe ukipea msee do, usipee mtu do ukiexpect akurudishie. Pea msee do alafu forget about it. Na wewe ukikopa, usikope kama unajua utarudisha. Hii ina happen tu kwa Wakenya. Nimepiga stra pale Naif. Is it Naif? A place Naif. Tulikuwa tunatoka city center, so kulikuwa traffic, so na mahali tu Naif napata Waafrika wengi, so nika approach moja, juu nilikuwa nataka kujua kama place fulani imeshikana, juu sikuwa nataka kujipeleka kwa traffic, cause ilikuwa jioni. Mi nilikuwa nafikiria ni Mkenya, kaniambia hapana. So nilipata hao Waafrika wote ni Waganda, yani Waganda wanakuwa wameshikana hivi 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 hivi. Imefika mahali Waganda siku hizi wanavaa hadi zile hizi bracelet za Kenya. Unajua ukiona msee amevaa bracelet ya Kenya, you know, uko na ile exam, au ni Mkenya, unamuongelesha Kiswahili. Hajui, unajua Waganda hawajui Kiswahili. Ni wachache, ni Museveni tu ajua Kiswahili, hakuna mwingine anajua Kiswahili. You know, although wenye wanavaa hizo vitu kidogo wanachomea kidogo, wanachoma, wanachoma sana. So video ya leo ilikuwa story ya Wakenya hapa hawapendani. Nitamake mingi sana, nitakuwa nikifichua vitu zenye wase hawafichui hapa, wase hawapendani. That's one thing. Wakenya hawapendani hapa Dubai. Sitasema, okay, might be GCC, but mi yenye nimewitness hapa Dubai, Abu Dhabi pia. Yeah.
Because I have a Kenyan 2020, 2020 vile COVID ilihit hivyo, umse ndiye aliachiliwa jela. Alikuwa amewekwa jela one year plus 2019 huku ikianzia, akatolewa 2020 April hapo na pardon ya sheikh wa huko. So na alishikishwa na Mkenya mwenzake. How sad. Hata hapa kuna Mkenya ako jela saizi hapa Dubai. Tulitry ku reach out hivi ikakuwa ngumu. Jamaa fulani akasema hapo, huyu jamaa po karao akasema huyu mwache tu, in 7 months, I think sasa imebakisha 2 months, watamdeport. Sad, eh? Sad sana. So ni dem, ilikuwa tu issue na mapenzi mapenzi hapo. I don't know what happened to the guy. Sadly jamaa after 4 years amerudi Kenya with nothing. Manze, focus to focus wase before you get yourself in some trap. Jipange manze, na hii inaenda to the both sides, madem na machali. So manze wase tu, mi naomba tu, yani wale wase watafikiwa na hii video, wase tupendane tu wase, yani Wakenya tupendane, yani ukipata Mkenya furahia, furahia tu, cause huu msee ndiye anaweza kuunderstand kuliko hao majamaa wengine. Hii ingine yote ni fake. Hii smiles wanakumekia hapa, they are faking it. Wa Nigeria wanapendana sana. And that's unaonanga wakishikwa, ashikangu mmoja, ushikwa kama watatu, wanne, watano. Cause wanakuwa wameshikana. But sisi no. No. Wewe ulikuja hapa kivyako, mimi nitazo. I get it, I understand. Alafu watu wengi wana responsibilities mingi sana Kenya. Unajua tofauti yetu na Nigeria ni ati culture yao inakuanga strong sana. Ni very rare kuona Wanaija madem wako na watoi home, very rare. Naija dem ameolewa, ameolewa kabisa na ako na watoi na ako na bwana. Na Wanaija wengi wa machali hapa wa Kenya, madem mchunge sana, ama jamaa wengi wanakuanga wameoa home na wakuanga wameoa like na harusi zao ni crazy. It's a very cultural wedding, yani yenye hadi wazazi wao wanajua, na harusi zao ziko a bit equivalent na hii ya Arabu ya hadi ya kushikanishwa na wazazi. So hao maoga wengi unaona out of 10, 8 wameoa, only 2%. Na hao 2% kidogo wachezi chezi hivi. Hao wengine wanacheza cheza hapa wanakuwa wameoa home. So ukishaingia kwa hiyo mtego, oh, anakupiga Kiswahili Kiswahili hapo, mnachukua loan, unampea do yake, do unaachwa hapo ukilipa madeni, unakufa na depression. Wase, mademu wetu mjichunge sana. Pia Mkenya chance. Ukipata Mkenya unamsave poa, unaweza change. We both change each other. Unaweza pata chali umchange, chali anaweza kuchange cause anaweza kuunderstand. Ukiwa kwa mapenzi, unajua ni poa uko na mtu mnaongea lugha moja, kwa sababu kuna time inafika ukikasirika, kizungu inapotea. So kuwa na mtu anaweza kuunderstand kidogo. Chukua Mkenya mwenzako, msaidiane, msave do, same currency, mcreate tu hiyo vibe. Yeah, wacha wase wajisell kivyao, waoga na waoga. There is a lot to cover about this story, lakini mi naomba tu, yani it's really sad, yani vile Wakenya hapa, yani wase wa, yani I don't know, wase wanavurutananga tu chini, wakiona msee anapanda chini. Tupendane, okay? God our bless. Nita make video mingi sana. Video next nitacover juu ya what you need to do ili ujipa ukue you know, ukuwe umejisimamisha poa hapa, kwa sababu watu wanayumba tu hapa, watu wanayumba yumba. So wase mpendane, God our bless, na tuonane kwa video next, okay? Fresh.